Akiwa anaimbaimba, akiwa anacheza cheza. Hiyo fani ameanza nayo bado yuko darasa la shule ya msingi, na alipofika sekondari na alipofika chuo.
Salu ni kipenzi cha mashabiki wengi sana wa Bongo Star Search kwa msimu huu, na moja ya kitu kinachomfanya awe kipenzi cha mashabiki ni ucheshi wake. Huu ucheshi umetokea wapi?
Ucheshi upo kwenye familia yetu, hata mimi mwenyewe ni mcheshi. Nikifika sehemu lazima nijuane na watu, nikae vizuri na watu, sipendai kelele. Hata mimi napenda tu kukaa vizuri na watu. Kwa hiyo hata hicho kipaji ninajua kabisa amekipata kutoka kwa baba yake kama mimi.
Sasa nikikupa nafasi ya pekee wewe uweze kuzungumza neno moja kwa mwanao, utazungumza neno gani ambalo unatamani mwanao alisikie kabla ya mashindano haya kuanza kwa siku ya leo?
Neno langu tu ni namuombea tu afanye vizuri, afanye vizuri na atulie, afanye vizuri. Majaji wataamua. Na alichokipanga Mungu hakiwezi kikapanguliwa.
Sasa nashukuru sana kwa kuzungumza na nyinyi, basi niwatakie furaha njema na niwape hongera sana kwa kuwa na kijana ambaye amekuwa ni kipenzi cha watu wengi sana. Pongezi sana kwenu.
Asante sana, tunashukuru. Na sisi tupo hapa tumeambatana na wadogo na baba zake wadogo
Mimi ni baba yake mkubwa.
kwa hiyo kuna baba zake wakubwa na baba zake wadogo hapa.
Asante sana. Naona bado ana neno na furaha.
Mwisho naomba tu kusema kwamba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, watoto tusilazimishe watembee katika ndoto zetu. Kila mtoto ana talenti yake. Ukiona talenti yake inaenda sehemu fulani, tuwape sapoti. Ni hilo tu nilikuwa naomba tuwasapoti katika talenti zao wanazozipitia. Asante.
Shukrani sana. Bwana, nyuma yangu hawa ni wazazi wa mmoja wa washiriki kutoka Tanzania. Bwana, kipenzi cha mashabiki wengi, kipenzi cha watu wengi ambao wamekuwa wakiifuatilia BSS msimu wa 15 Beyond Borders, Salu Kulwa, na tumepata wasaa wa kuzungumza nao, na hivi sasa acha niwaruhusu waweze kuingia ndani kwenda kuendelea na maandalizi. Shukrani sana.
Asante pia.
Ah.
Safi mwana. Safi.